Na nashukuru Mungu zaidi kwa sababu ya kutuwezesha kuweza kuonana tena Jumapili hii ambayo ni ya muhimu sana tunapoenda kumalizia mwisho wa mwezi wa September. We thank God for His grace. Mwezi mzima Bwana amekuwa pamoja nasi na amekulinda, amekuhifadhi katika mambo yote. Tumemwona Mungu na tunashukuru sana. Basi nashukuru sana kwa sababu ya mitambo ya Central FM ili kwamba tumepata nafasi ya kuwa hapa kushiriki neno la Mungu pamoja. Wewe unayenisikiza unaweza pia kunipata katika mtandao wa Facebook, katika peji yangu Anderson Mwiti, na Mungu atakubariki sana. You can tune in there right now na uweze kutupata live pamoja pia katika 97.1. Hiyo ni mitandao yetu yote hapa ya Facebook, na Mungu wa mbinguni atakubariki sana. Pia baada ya hii pia unaweza kunipata kwa simu, pengine unahitaji maombi, na huwa nasema ya kwamba ni vyema tunaomba pamoja katika namba yangu ya 0720872940. Na pia baadaye tunapomaliza ibada hii, kuna mtu ambaye amekuwa akibarikiwa sana. Ni vyema niseme ushuhuda huu ya kwamba kuna mtu amekuwa akitufuata kwa mtandao pia wa YouTube all the way from Europe, na nashukuru Mungu ya kwamba Central FM somebody is listening all the way from Europe, na nikaambiwa ya kwamba wameweka ushirika katika nyumba ili waweze kuwa wanafuata kipindi hii, ibada ya kila Jumapili wanaifanyia kwa nyumba ya mmoja wao. And 2 weeks ago nilipata ushuhuda ya kwamba mmoja alipona akiwa kwa nyumba yake as I was preaching, na tukasema ya kwamba maumivu ipone yule mama. Nikaambiwa ya kwamba alikuwa na maumivu ya mgongo, aliruka juu, na kutoka hiyo siku she sent this testimony this week ya kwamba maumivu hayajawahi kurudi. And so we thank God for this network ya Central FM, ya kwamba right from here we are reaching people in Europe. I know people are following me from Tanzania, people are following me in Nairobi, na watu wanafuata kipindi hii kutoka asubuhi saa 12, na nashukuru Mungu ya kwamba mtapata kubarikiwa. Hivyo basi asubuhi ya leo ningelitaka tuingie katika neno la Bwana mahali pote ulipo. Na nataka tuendelee kutoka mahali tuliachia Jumapili iliyopita. Tunazungumza juu ya imani, na nikasema ya kwamba huwezi kuingia in your destiny without faith. Huwezi kufika hatima yako bila kuwa na imani kwa Mungu. Na Jumapili iliyopita tulizungumza juu ya mambo matano ama kazi tano, maana nilisema ya kwamba faith is spiritual. Kwa hivyo huwezi kuona imani na macho yako. Kile ambacho huwa tunaona ni matendo ya imani. The effect of faith ndiyo huwa tunaona na matendo ya imani. Tunapoangalia the acts of faith, ndio tunasema ya kwamba hapa kulikuwa na mtu mwenye imani. Faith is spiritual, but we can see the works of faith. And that is what I'm talking about. Tutajuaje ya kwamba hapa kuna imani? Nikasema ni kama vile ambavyo upepo unapita, uweze kuona na macho, lakini the effect of the wind unaweza kuiona. Miti ndio hiyo inapigwa, wewe mwenyewe unaisikia umekusukuma. You cannot see the wind, but you can feel the impact of the wind. That is the way faith works. Na nikasema ya kwamba tunazungumza katika matendo, tutaonaje, utajuaje ya kwamba unatembea kwa imani? Na Jumapili iliyopita tulisema ya kwamba ukitembea na imani utakuwa ni mtu wa kushinda ulimwengu, mambo ya ulimwengu utayashinda by faith according to James, vile ambavyo alivyosema in chapter 5 verse 14. Tukasema ya kwamba imani yako itazalisha miujiza katika maisha yako. Miujiza, miracles are things that are extraordinary, things that you cannot do on your own, but it must be involvement of another supernatural power. Na namba 3 tukasema ya kwamba kwa imani utaweza kutuliza mawimbi katika maisha yako. Number 4, we saying that faith will give you the witness of righteousness. Ni kwa imani tunapata kujua ya kwamba sisi ni wana wa Mungu. Hatukuwa wazuri sana huko nyuma, hatukuzaliwa tumeokoka, hatukuzaliwa tunajua Mungu, lakini wakati tulipokea imani na tukakiri Yesu akiwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, that faith is in us ya kutuambia ya kwamba sisi ni wana wa Mungu according to John chapter 1 and verse number 12. Na namba 5 tukasema ya kwamba ukitembea kwa imani, kile ambacho tutaona ni kwamba tutaona mtu ambaye uko tayari kuface tomorrow. Mtu atembea kwa imani si mtu wa kujinyonga. Mtu atembea kwa imani is a person that is ready to face tomorrow. Kazi unazozifanya, jinsi unavyozungumza, maisha yako unavyoyaishi, we see a person that is ready to face tomorrow. Na siku ya leo ningelitaka tuendelee kutoka mahali pale, Na nataka tuende katika point number 6, maana nataka tuzidi kuelewa matendo ya imani ni gani. Watu wanaotembea kwa imani hufanya nini, ili kwamba tusije tukafikiria ya kwamba imani ni kitu cha kawaida. Faith is not an ordinary thing. Watu watembeao kwa imani huonekana. Matendo ya watu wa imani inajulikana. Matendo ya watu wa imani inadhihirika in the name of Jesus. Ndio maana hata wakati shetani alitaka kujaribu wanafunzi wa Yesu, maandiko inasema alienda kwa Mungu na akaomba. And Jesus comes to his disciples na akawaambia ya kwamba nilisikia shetani akiomba ya kwamba awapepete kama ngano. Hii ni Luka 22 na mstari wa 31. Akaambia wanafunzi wake, nimesikia shetani akiomba ya kwamba awapepete kama ngano. Akamgeukia Petro akamwambia, lakini wewe Petro, nimekuombea ya kwamba mambo haya yatakapokuja imani yako isiyumbayumbe, that your faith shall not fail. I heard the devil pray that he shall sift you like wheat, but oh you Peter, I have prayed for you. Kile ambacho Yesu anasema ni kwamba Petro, hata kama mtapepetwa kama ngano, Petro, hata kama shetani atawapitisha mahali pagumu, as long as Peter your faith will stand, then disciples shall return to me. As long as Peter you shall return, as long as your faith does not fail, the church shall continue. Kuna mtu nazungumza naye siku ya leo ambayo wewe unatosha, imani yako inatosha kuokoa jamii nzima, imani yako inatosha kuinua familia mzima. That's why I'm coming to you today by faith, ya kwamba imani yako isiyumbayumbe. Mama, umekuwa ukiombea jamii yako, imani yako isiyumbayumbe. Mzee, umesimamia familia yako kwa imani hata wakati mgumu huu wa magonjwa. I pray that your faith shall not fail. Maana Yesu hakuombea wanafunzi wote, alisema Petro, I have prayed for you that your faith shall not fail, ya kwamba hata mambo ikiwa mazito, Petro, imani yako kama itasimama, ndugu zako wote watarejea kwangu. That is why we are here today. Kanisa limeweza kusimama leo kwa sababu ya imani ambayo Yesu aliombea Petro ya kwamba Peter, that your faith shall not fail. And I am praying for you today that your faith shall not fail. May we see the works of faith. May we see you walk by faith. Nataka tusome maandiko katika kitabu cha Warumi 4 na mstari wa 17. Romans chapter 4 and verse number 17. Maandiko inasema kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi mbele zake yeye aliyemwamini, yaani Mungu mwenye kuwauisha wafu, ayatajaye yale yasiyokuweko kama kwamba yamekuweko. Naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi. Kama ilivyonenwa, ndivyo atakavyokuwa uzao wako. Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri wa miaka kama 100, na hali ya kufa ya tumbo lake Sara. Lakini akiona ahadi, bali aliitwa akiona ahadi ya Mungu, hakusita kwa kutoamini, bali alitiwa nguvu kwa imani, akimtukuza Mungu, huku akijua hakika Mungu aweza kufanya yale alikuwa ameahidi. That is where I want us to begin today, my listener, ya kwamba chochote ambacho Mungu aliahidi anaweza kukitimiza. Na maandiko inazungumza juu ya mzee Ibrahimu, miaka 100 imefika, akiwa miaka 75, Mungu alimuahidi Ibrahimu ya kwamba I'm going to bless you with a son. Na miaka ikapita. Ilipoisha miaka 10, Sara akamwambia Abraham, I think Ulisikia kutoka kwa Mungu, lakini mimi mambo haya sioni kama itawezekana. Akamwambia, nitakupatia mjakazi wangu na utapata mtoto naye. Maandiko inasema Ibrahimu akapata mtoto aitwaye Ishmael, lakini ahadi ya Mungu ilikuwa bado imesimama. Neno la Mungu haliwezi kuondolewa na wakati. Neno la Mungu haliwezi kuondolewa na masaa. Masaa inaweza kuonekana inapita, lakini hilo halibadilishi neno la Bwana. Maandiko inasema Abraham akiwa 99 years, Mungu alirudi kwake tena. Na Ibrahimu anamwambia Mungu, si unaona Bwana, 75 years uliniambia nitapata mtoto, 99 years here I am, yule nilipata ni Ishmael na hakuwa wa Sara. Mungu akamwambia Ibrahimu, katika mwaka ujao, katika hesabu ya wanadamu, wakati kama huu utakuwa na mtoto. Na kitabu cha Warumi mwandishi anatuambia ya kwamba Ibrahimu aliamini yasiyoweza kuaminiwa, alitarajia yasiyoweza kutarajiwa. At 100 years mzee anasema bado mtoto nitapata. I want you to know, my listener, akiwa bado hajapata mtoto yeyote, Mungu alimbadilishia jina, akamtoa kuitwa Abraham akamuita Abrahamu, yaani baba wa mataifa. Akiwa bado hana mtoto mmoja, bado Mungu amemuita baba wa mataifa. Ndiyo maana nazungumza na mtu siku ya leo, najua hauna mtoto, lakini nakuita mama wa watoto wengi. Najua hauna kazi, lakini nakuita mfanyabiashara mkuu. Najua haujaajiriwa, lakini nakuita mfanyikazi mzuri, kwa maana Mungu wangu uzungumza hivyo. Ibrahimu, kabla haujapata wa kwanza, nimekuita baba wa watoto. Wewe ambaye umeitwa kwa huduma na haujafungua kanisa, na kuita mchungaji wa kanisa lililo kubwa sana, in the mighty name of the Lord. Maandiko ikasema Ibrahimu aliamua kuamini ingawaje hakuna ishara. Hata wewe leo unaniambia, Bishop, sioni ishara yoyote, mimi sijaona ishara ya kuolewa, lakini nakuita mama wa watoto, mama uliyebarikiwa. Ibrahimu akasema ingawaje sijaona ishara, aliyeniahidi anaweza kufufua wafu, hata kama tumbo ya Sara imekufa, aliyeniahidi anaweza kufufua wafu, aliyeniahidi anaweza kuinua mwili wangu tena. And the Bible said he believed him who is able to raise the dead, na aitaye visivyo na vinakuwa. Chochote ambacho hakiko siku ya leo ninakiita kiwa kwa maisha yako. Whatever you want in your life, kile ambacho ni cha maana kwa maisha yako. Umechekelewa ya kwamba hauna mtoto, leo na kuita mama wa watoto. Umechekelewa ya kwamba hauna kazi, leo na kuita mwenye kazi kubwa, in the mighty name of the Lord. Na matendo haya yataonekana. Tunataka kumuona Mungu, maana hatutaambia watu tu ya kwamba tuna Mungu mkubwa. Lazima watu waone Mungu tuliye naye akitupigania vita. Maandiko inasema maadui watakuja kwa njia moja, Mungu awatawanye kwa njia saba, ndiposa wajue kuna Mungu aishie mbinguni. Ninajua sura ya vita inakaa namna gani, ninajua kuinukiwa kunakaa namna gani, but I have seen God. Nimeona mkono wa Jehova ya kwamba watu wanaweza kuinuka katika maelfu yao, lakini hawamtishi Jehova. Wanaweza kuinuka katika vyeo zao kuu, lakini hawamtishi Jehova. People must see the face of God in our generation. Matendo yetu ya kumwamini Mungu lazima yaonekane. Uliye mgonjwa siku ya leo, ninapoleta neno hili, wacha uponyaji ushuke kwako. Kama neno linaweza kupita kwa mitambo liponye mama akiwa Europe, kwa nini wewe unayenisikia leo ubaki in your situation? Kama mama akiwa thousands of kilometers anaweza kuamini neno la imani na apone, why not you? I pray in the name of Jesus, may this one heal you today. May this one deliver you today. May this one heal your bones today. Wewe unaye Umwa maumivu ya kichwa, may you receive the word of healing today in the mighty name of the Lord. Na utakaposimama tutaona matendo ya imani. Ndiyo maana nataka kuendelea. Number 6, tuliachia number 5 Sunday, matendo makuu ya imani. What will faith do in your life? Number 6, faith will help you to be obedient to God. Imani itakusaidia kumtii Mungu. Imani itakusaidia kutii Mungu. Waibrania 11 mstari wa 8, maandiko inasema ya kwamba Mungu alipozungumzia Ibrahimu akamwambia Ibrahimu, ondoka katika nchi ya baba zako na uende katika nchi nitakayokuonyesha. Kwa imani Ibrahimu aliamini ya kwamba kuna mahali Mungu ananipeleka na Mungu anipeleki mahali palipo pabaya. Akamtii Bwana ingawaje hakuwa ameona hiyo nchi. Kumbuka nchi ya Canaan, hata baba ya Ibrahimu jina lake ni Tera, alikuwa amejaribu kwenda Canaan lakini akaremewa katika mji wa Haran, na akakaa mji wa Haran mpaka akakufia Haran. Huu ndio mji ambao Mungu anashukia Ibrahim, anamwambia Abrahamu, mahali baba yako alilemewa, nataka uondoke kutoka hapo, nikupeleke mahali baba yako alitaka kwenda akashindwa kwenda. Kuna mtu nazungumzia siku ya leo, mahali baba yako alishindwa kukupeleka, may your faith take you there. Mahali wazazi wako hawakuweza kukupeleka, may your faith take you there in the mighty name of Jesus. Mungu akamwambia Ibrahimu, what your father could not do for you, by faith you will be able to do it. Rise up, Abraham, and begin your journey to a land that I am about to show you. I pray for you today ya kwamba kwa imani utamtii Bwana. Mungu atakuonyesha njia ambayo baba yako hakujua. Mungu atakuonyesha njia ambayo mama yako hakujua. Kuna watu wanasema, mimi siwezi fanya biashara kwa sababu baba yangu hakuwa mfanyi biashara. Mimi siwezi kusoma sababu baba yangu hakusoma. I come to tell you today, baba yake Ibrahimu hakufika Canaan, lakini kwa imani Ibrahimu aliingia Canaan. I pray to God that you shall obey the Father. You shall obey God today. You shall reach where your father never reached. You can reach where your uncle never reached. You can go to the place where your mother could never take you. Ibrahimu aliamua kumwamini Mungu. Hivi ndivyo ilivyotendeka wakati Joshua wanavuka mto Jordan. Mungu alimwambia Joshua, ambia wana wa Israeli wafuate makuhani watakapowaona wameingia kwenye mto Jordan, na ule mto umepeana njia, na wao pia wawafuate waingie katikati ya mto, maana nitapeana barabara in the midst of Jordan. And the Bible saying God told Joshua, tell the people wakae kiwango fulani nyuma ya sanduku la agano, ili kwamba waweze kuona njia gani hii sanduku inaenda, kwa sababu ninawapeleka katika njia ambayo hawajawahi kuifuata tena. Hallelujah. I'm speaking to you ya kwamba God is leading you to a way that you have never been before. I feel it in my spirit today that God is leading somebody in a way that you have never been before. Kuna kazi zimeharibika in the season of corona. I hear God telling me kuna mtu ambaye utafanya kazi sio kama ile ulikuwa unafanya, but God is leading you by faith to a way that you have never been before. By faith, Mungu atakuongoza ufanye vitu ambavyo haujasomea. By faith, Mungu atakuongoza ufanye kazi ambayo haujafunzwa. But I want to say to you, obey God, tii neno ambalo nakuzungumzia siku ya leo, and begin to walk by faith. Begin to speak faith. Anza kusema ya kwamba hii na hii nitafanya, and it shall come to pass in the mighty name of Jesus. Number 7, Faith will help you turn impossibilities into possibilities. Imani itakusaidia msikilizaji wangu kugeuza yasiyowezekana yaanze kuwezekana. Mambo ambayo watu walisema haiwezekani kwa maisha yako, by faith it will come to pass in Jesus' name. Maandiko inasema in the book of Hebrews and chapter number 11 na mstari wa 11 ya kwamba Sarah was past age. Sara kulingana na hesabu za wanadamu, kulingana na hesabu za wanasayansi, kulingana na hesabu za wasomi, kulingana na hesabu za wanaojua uzazi, haingewezekana Sara mimba ibebwe na mama kama Sara. Haingewezekana mama wa miaka 90 abebe mtoto. But the Bible says Sara aliamini yasiyowezekana inawezekana. Ibrahimu mume wake akaamini isiyowezekana inawezekana. I speak to somebody today. Kuna mtu ameambiwa haitawezekana, haiwezekani upate mtoto, haiwezekani uishi maisha mazuri, haiwezekani uokoke, haiwezekani utembee na Mungu, haiwezekani upone. By the power of God, I declare today, whatever has been called impossible shall become possible in the mighty name of Jesus. Sara mama wa 90 years, wasichana wa miaka 30, wasichana wa miaka 20 wakienda kupata watoto, Sara naye akaenda maternity because we serve the living God. Ninaamini ya kwamba Sara pengine katika miaka ya 90 alikuwa ameanza kuinama mgongo, maana ni nyanya mzee. Lakini when God said, "Sara, you shall conceive," ilibidi Sara asimame, ilibidi tumbo ya Sara iwe sawa, ilibidi sura ya Sara ibadilike kwa sababu amekuwa msichana. I say to you in the name of Jesus, kilichoambiwa hakiwezekani, I pray today it shall be possible, ili kwamba ijulikane ya kwamba kuna Mungu aishie mbinguni. Uliambiwa miaka imeisha, nasema ya Mungu haijaisha. Siku moja kwa Bwana ni kama siku 1,000, na siku 1,000 ni kama siku moja kwa Jehova. There is nothing impossible with our God. Anaweza fanya mama wa miaka 90 kupata mtoto, na anaweza kufanya Bikira Mariamu ambaye hajui mwanaume pia apate mtoto. He is God. Maandiko inasema in Luke 1:37, wakati Mungu alishuka kupitia kwa malaika Gabriel akamwambia Mariamu ya kwamba unaenda kupata mtoto na utamuita Yesu, yeye ndiye mwokozi wa ulimwengu. In verse number 37, Mariamu akasema, "What is impossible with man, with God it is possible. I have chosen to believe God." Na chochote ambacho Mungu alisema inawezekana. I speak to you, my listener. Kama Mungu alisema, that silences all the other voices. I like telling people in church, when God has spoken, midomo mingine yote inakuwa ni kelele inapiga. Yale yaliyoambiwa haiwezekani, kama Mungu amesema inawezekana, everything else becomes noise. I declare today, whomsoever told you you cannot rise, I declare him a noise maker. Whomsoever said that you are barren, I declare him a noise maker. Whomsoever said your business shall not rise again, I declare them to be noise makers. Whomsoever said that you shall not be married, I declare them to be noise makers in the mighty name of Jesus. Aliyesema watoto wako hawawezi kufanikiwa, I declare them noise makers in the name of Jesus. This voice today declares everyone aliyenena kinyume na neno la Bwana kuwa a noise maker. And wherever you are, my listener, nataka uangalie mahali fulani na useme, wewe fulani uliyesema sitaweza hii, Bishop amesema kwa kinywa cha Jehova ya kwamba you are a noise maker. Hata kama ni jirani yako, I want you to know they are noise makers. If they are saying what God has not said, I declare by the prophetic voice that they are noise makers in the name of Jesus. The word of God shall come to pass. And number 8, faith, imani yako Itakuwezesha kuondoa uoga. Faith drives away fear. Faith and fear cannot drive on the same seat. Where faith comes in, fear gets out. Ni kama nuru na giza. You know, the Bible says in Genesis chapter 1 ya kwamba dunia yote ilijawa na giza. Mungu hakukemea giza. Mungu hakusema katika jina langu na kukemea giza uondoke. God never rebuked darkness. He never wasted his time rebuking darkness and casting darkness out of the earth. Kile ambacho Mungu alifanya ni kwamba alisema na kuwe na nuru. When the light appeared, darkness disappeared. This is what I want you to know, my listener. Ya kwamba when faith appears, fear disappears. Faith cannot drive in the same seat with fear. There is no way that you can walk by faith na unatishwa na chochote. Hauwezi kuwa unatembea kwa imani alafu unatishwa na kila mtu. Ndio maana Daudi in Psalm 11 alisema, mbona mnaniambia mimi nitoroke kama ndege? I am not going anywhere. I know my God. Ndio maana Ayubu akasema ya kwamba hata mwili wangu ukiisha, I know my Redeemer liveth, and one day he shall rise for my sake. Yani imani na uoga hazikai kiti kimoja. When fear enters the house, when fear enters, na ukubali uoga uingie ndani yako, it will suck away faith from your spirit. That is why I come to speak to you today. Let the faith get in the inside of you, because faith will cast away fear in the mighty name of Jesus. Unapotembea kwa imani, hautaogopa chochote. Mungu aliambia Israeli, mtakapoenda kwa vita na muone umati mkubwa wa wanajeshi ukija kwenu, msiogope, kwa sababu mimi Jehova nitashuka kuwapigania. Fear and faith cannot walk together. I pray today in the name of Jesus, by this prophetic word, may your faith grow that your fear shall disappear. Huwezi kutembea kwa imani alafu unaogopa vitu vidogo vitakuua. Huwezi kutembea kwa imani alafu usiku haulali. Hata mbwa ikibweka umeruka juu, hata ukisikia upepo umesema ndio hao wamekuja. When faith enters your house, fear disappears through the window, and I cast out the fear today through the window in the mighty name of Jesus. As you invite faith in your life, in the mighty name of Jesus, I say do not fear. Mtu mmoja aliniambia kwa Biblia imeandikwa ambao Mungu anakuambia do not fear. I say to you, my mother, my father, my sister, my brother, my son, my daughter, do not fear. It doesn't matter what is about to happen. It doesn't matter what they have told you. It doesn't matter what you hear. I come to say to you today, do not fear. It is well with my soul. It is well. In fact, Ayubu alisema in Job chapter 3 verse 25 ya kwamba yale ambayo niliyaogopa ndiyo yalinifanyikia. Kile ambacho unaogopa kitakuja kwako double, kikiwa kimeongezeka. Ukiogopa kugonjeka na useme mimi naogopa sana, hata kukiwa na baridi mimi naogopa kugonjeka, I tell you utagonjeka. Ukiogopa kufa tutakuzika kesho. Ukiogopa watu watakukimbiza, utaacha mali zako, utaacha vitu zako kwa sababu unaogopa wanadamu. I come to tell you today, thou shalt not fear no man in the mighty name of Jesus. Mungu alimwambia Joshua, wakati utakaposimama mbele za umati wa watu, thou shalt not fear. Know that I am with you. Know that I am going with you. Do not fear anybody. Hakuna atakayeweza kusimama kinyume nawe alafu akafaulu. Thou shalt not fear in the mighty name of the Lord. Ndio maana Isaya akatuambia, let us not fear hata the arrow that flies by night, the pestilence of the night, and the arrow that flies by day. I shall not fear. I speak faith in your life today that you shall not fear anything. I speak faith in your life today that you shall not fear anything in the mighty name of Jesus. Number 9, the ninth work of faith is that faith will help you to do what others cannot do.
Faith will help you to do what others cannot do. Hebrews chapter 11 and verse number 29. Maandiko inasema ya kwamba Waisraeli walipokuwa wakivuka bahari ya Shamu, Wamisri waliwafuata, wakasema mahali hawa wamepitia, hata sisi hapo ndipo tutapitia. Hebrews chapter 11 and verse number 29. Wakasema hata sisi hii njia imetengenezwa hapa katikati ya bahari, tutapitia hapo hapo mahali hawa wamepitia. Hawakuwa wanajua ya kwamba ile barabara haikuwa ya Wamisri, ile barabara haikuwa ya watu wa Farao, ile barabara ilikuwa ya watu wa Musa, ile barabara ilikuwa ya watu wa Mungu. I come to speak to somebody today, maana kuna watu wanaangalia wanasema mahali umepitia hata sisi tutapitia hapo. Maandiko inasema wa Misri wakachukua farasi zao wakaanza kuingia kwa ile barabara iliyo katikati ya bahari ya Shamu. But the Bible says walipokuwa katikati, Mungu aling'oa miguu ya magari yao ya farasi, magari yao ikakwama katikati. Ah, my God, akasema hamwezi kupita ile njia ambayo watoto wangu wamepita. Kuna mtu anakimbizana nawe, lakini I want to tell you they cannot get through the way that you have passed through. In the name of Jesus. Kuna mtu umefungua biashara na mwingine amekuonea wivu, amekuja akaweka yake hapo mali yako iko. I said do not fear. Faith in you, the faith in you will take you kilometers and kilometers ahead. Imani ulio nayo itakuwezesha kufanya yale ambayo wengine hawawezi kufanya. Usitishwe na watu wakimbizanao na wewe. Maandiko inasema Mungu aling'oa miguu ya magari ya wanajeshi wa Farao, miguu ikakwama katikati ya bahari. Musa na uzao wa Israeli wanavuka wanaenda ng'ambo ya pili. Walipofika ng'ambo ya pili, Mungu alirudisha bahari ya Shamu. Farao na jeshi lake, magari yake wakamezwa ndani ya bahari. You shall do what others cannot do. They may try, but they cannot do what you are doing. I'm speaking to a mother somewhere. I'm speaking to a father listening to me. Nazungumzia mtoto ambaye hivi karibuni unarudi shule. Believe God ya kwamba unaenda kufanya kile ambacho wengine hawataweza kufanya. Nazungumzia mwanafunzi. Najua KCPE, KCSE mtaenda kufanya, ingawaje hamjakuwa shule muda mrefu. I know that you shall do what others never deigned. In fact, I am believing that the results of the KCPE and the KCSE ambao wametatizwa na COVID ziwe bora kuliko za miaka ingine, ili ijulikane ya kwamba kupita mitihani ni nguvu zake Jehova. I am praying for the candidates who are about to go back to school. I am praying for the candidates in the universities, in high school, in primary schools, who are about to go back to school. Najua mwanafunzi unasema, Bishop, kwa miezi 5 sijasoma, mimi sijakuwa kwa darasa. Go back to school by faith. I am declaring ya kwamba mwanafunzi wa kwanza wa mtihani unaokuja atakuwa bora kuliko wa last year in the mighty name of Jesus, because by faith you shall do what others cannot do. And number 10, as we close. Number 10, the Bible says in Hebrews chapter 11 and verse number 31, ya kwamba Waisraeli walipoingia Jericho, kuna mama aliitwa Rahab. Huyo mama alikuwa kahaba, na wapelelezi wa Joshua walipoingia pale, aliwakaribisha kwa nyumba yake, akawaficha kwa nyumba yake, wakalala kwa nyumba yake, na asubuhi akawaonyesha ile njia wanaweza kutorokea. And the Bible says, akawaambia hawa wapelelezi, bora mniahidi ya kwamba mtakapokuja Jeriko, mtanihifadhi mimi na nyumba yangu. Wale wapelelezi walimwambia Rahab, hakika tunakupatia ahadi ya kwamba tutakapokuja kuangamiza Jeriko, wewe na nyumba yako mtakuwa salama. Kile ambacho tunataka ni kwamba ufunge kitambaa nyekundu kwenye dirisha yako, ili tutakapoingia Jeriko tutajua ya kwamba hii ndiyo nyumba yako Rahab. Kwa imani, maandiko inasema Rahab hakuwa anajua huyu Mungu wa Israeli, lakini kwa imani alichukua kitambaa kilicho chekundu akafunga kwenye dirisha, akiamini ya kwamba hawa watu wamemwambia ukweli ya kwamba watakapokuja watamuhifadhi yeye na nyumba yake. I'm talking about the preservation because faith will preserve you. When others are perishing, faith will preserve you. Faith will preserve your family. Wakati watu wanasema jamii hazikaliki, utakaa kwa imani ukisema I believe ya kwamba my wife will be better. Utakaa ukisema I believe my husband shall turn around. Mungu wa mbinguni agusaye wengine ataguza hata mume wangu. And I want you, my mother, utembee kwa imani, usiache, usijiuzuru. Jua ya kwamba hata mimi sikuwa mtu mzuri, but God turned me around. Unaweza kuomba ombi na useme yule Mungu alibadilisha Bishop Mwiti ya kwamba leo yuko kwa mitambo akinena neno la Mungu, anaweza kubadilisha mume wangu, anaweza kubadilisha kijana yangu. Wazazi wangu walikuwa wamekata tamaa, wakaangalia wakasema huyu ndiye last born na amekuwa mtoto mbaya kuliko wengine wote. But here I am today preaching the gospel to counties in the nation of Kenya and outside the nation, na kuzungumzia mama, kama Mungu alinibadilisha, don't give up on your son, don't give up on your daughter, don't give up on your children. The God who changed my life can change your son, can change your daughter, can take them to new levels in the mighty name of Jesus. Wakati watu walijiuzuru wakasema huyu hawezi kuwa kitu, walimu shule wakasema huyu hawezi kuwa kitu. My God, when I got born again, nilipozaliwa mara ya pili, nilipomjua Mungu, nikasema hapana, this life I'm living is not in the will of God, and God turned me around. Today, by the grace of God, I am who I am. Don't give up, my brother. Don't give up, my sister. Your son can live again. Your son can change around. Hiyo mandawa anakula na ingine anakunywa, anaweza kuyaacha. Tulikuwa pale, Jehova akatugeuza. Your son can stop those drug addictions. Your son can get out of that life. Your son can get out of that life of fornication. Your son can get out of that life of addictions. If God changed me, he can change your son. Don't give up, my mother. Don't give up, my brother. Don't give up, my sister. There is God in heaven. Have faith in God to preserve you and your family in the mighty name of Jesus. Have faith today as we believe God together for preservation of your life and the life of your generation to come. Inamisha uso wako mahali ulipo. I want to pray with you. May this faith be built in you. This faith that has turned me around. Imani ambayo imegeuza maisha yangu, kumwamini Mungu kuliogeuza nikawa jinsi nilivyo, na wengine wengi ambao wanaweza kushuhudia na waseme hakika imani ndani ya Mungu iligeuza maisha yangu. Naungana na wao leo nikuombee wewe, naungana na maaskofu na wachungaji ambao tuko pamoja katika mitambo hii, nikuombee wewe dada yangu, wewe ndugu yangu, nikuambia ya kwamba by faith your life can change. When you trust in God, your family can change. When you trust in God, your future has a destiny in the name of Jesus. Just bow down your hand. I want to pray with you. Heavenly Father, in the mighty name of Jesus, umenitumia leo Bwana kunena na watu wako juu ya kazi za imani. And I am believing in you, God, ya kwamba matendo ya imani yatadhihirika kwa watu ambao wananisikia leo, wakiwa Nanyuki, wakiwa Laikipia, wakiwa Nyandarua, wakiwa Rumuruti, wakiwa Ngarariga na kila mahali watu wanatusikia, watu wajikaze, watu walio Meru, Watu walio Nairobi, walio nje ya nchi ya Kenya, wanaofuata mitandao wakiwa Tanzania, hata ile ushirika ambayo yuko nchi kule Europa, wamekaa waombe pamoja nasi. My Father, my Father, I am praying in the name of Jesus, may their faith increase, na chochote ambacho wanahitaji kutoka kwako tutakiona kwa matendo yao ya imani. Walioambiwa haiwezekani Bwana, na ikawezekane, ijulikane kuna Mungu mbinguni. Walioambiwa ya kwamba hakuna njia, wacha njia ipatikane, ijulikane kuna Mungu mbinguni. Waliotembea kwa uoga, wacha watembee kwa imani, ijulikane kuna Mungu mbinguni. I pray that faith will be built in your life today. Do what you could not do. Umekuwa mgonjwa, unaweza kufanya kama yule mama alisikia uponyaji akaruka, mgongo wake ukapona. I speak healing in your life. It doesn't matter the pain, you are healed by the power of God in the name of Jesus. Umeambiwa hautawahi kunywa maziwa. Rise up now. Take a cup of tea in the name of Jesus. God is able to heal you. God has healed you. God has touched you. God has delivered you. It is over in the mighty name of Jesus Christ. Wewe ambaye haujamjua Bwana, imani haiwezi kujengeka kwako. I want to pray with you. Give your life to Jesus. Let him become Lord over your life. Let him lead you. Sema nami, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, nisamehe dhambi zangu, uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo ninakufuata wewe, nitaishi kwako wewe siku zote za maisha yangu. I praise the name of the Lord for what he has done for you today. You are saved, you are delivered, you are healed in the mighty name of Jesus Christ. Nashukuru Mungu kwa ajili yako uliyenisikia siku ya leo. You are in Nanyuki or you are around Nanyuki, you can join me right now as we proceed with this message. Pale kwa ibada, kama uko town, we are in Like Estate. Ukifika police, chukua mkono wako wa kushoto, teremka Like Estate 300 meters, you shall find Redeemed Gospel Church, and we shall fellowship together. Miracles, signs and wonders will happen today in Jesus' mighty name. May God bless you. Shalom. Let's meet again katika mitambo hii next Sunday by the grace of God. Shalom. God bless you. Amen.